Miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu kila siku ninapotembea na popote
Mfalme mkuu asifiwe. Huyu mfalme mkuu tunasema asifiwe, yeye ambaye jina lake latisha katika mataifa. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Muda huu tuko tayari kusikiliza kipindi cha neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu, ambapo hewani utakuwa nami Sabina Geleja, na katika madhabahu ya studio hizi niko na msimamizi wa kipindi hiki Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika, karibu. Tuombe. E mkamilifu wa maarifa, Yahwe ndilo jina lako. Lihimidiwe jina lako tukufu lililotukuka kuliko baraka zote na kuliko sifa zote, katika jina lipitalo kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Msikilizaji wangu mpendwa, Taa ya Miguu leo inakuja na somo linalosema maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Maana yake ni nini? Mungu akitoa agizo, anataka na linapaswa agizo hilo kutekelezwa sawa sawa na alivyoagiza. Usianze kuboresha agizo la Mungu. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Akisema amesema. Akiagiza hivi anataka hivi. Lakini watu wengi tuko kwenye hali ambayo Mungu akiagiza kitu, Mungu akitoa agizo, tunaanza kuboresha boresha, tunabadilisha badilisha kidogo, tunaweka hapa na pale, hii isisomeke hivi au hii isisemeke hivi. Taa ya Miguu inasema maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 22 tunakuta habari za Nuhu. Tuseme hiyo sura ya 6 yote ni habari za nani? Za Nuhu, wakati ule ambapo dunia ilikuwa imeasi sana na Mungu akawa amedhamiria kuigarikisha dunia yote. Haleluya. Isipokuwa familia ya Nuhu ambaye alionekana kuwa ni mwenye haki. Kwa hiyo Nuhu akawa anapokea maagizo kutoka kwa Bwana ya kutengeneza safina kwa vipimo vya Bwana, aina ya miti ni kwa Bwana, kila kifaa cha ujenzi ni Bwana ndio aliamua. Shujaa msalaba ainuliwe. Sasa katika kitabu cha Mwanzo hicho sura ya 6 mstari wa 22 tunasoma hivi: ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Kwa katika habari nzima ya Nuhu kujenga safina na viumbe hai wataingiaje, Mungu anamwagiza katafute na chakula cha kuwatosha ninyi na wanyama wote. Hakuna mahali Nuhu anaanza kuboresha yale maagizo. Kasome Mwanzo sura ya 6. Mungu anamwagiza vitu vingi sana, na kuna wakati anamwambia sasa kwamba akakusanye chakula cha kuwatosha wao, yani familia ya Nuhu na wale viumbe hai wote. Kumbuka Mungu aliagiza kwamba katika safina ile Nuhu atahifadhi viumbe hai wote, kila aina kwa jike na dume, jike na dume, ili kuhifadhi uzao. Haleluya. Sasa Mungu anamwambia Nuhu akusanye na chakula cha kuwatosha yeye na familia yake, watu 8, Lakini pia pamoja na nani? Na wale viumbe hai wote watakaohifadhiwa jike na dume kwa kila aina. Sisimizi jike na dume, kipepeo jike na dume, tembo jike na dume, jongoo jike na dume, kwa sababu kila kiumbe hai Mungu alisema wahifadhiwe jike na dume, jozi za viumbe hai. Hatukuti mahali popote Nuhu akisema, lakini Mungu, mimi nitajuaje chakula cha sisimizi? Mimi nitajuaje chakula cha jongo? Alifanya kama Mungu alivyomwamuru. Kwa sababu gani? Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Hayaboreshwi. Tunapoenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, tunakutana na baba yetu Abraham. Mwanzo 12, unaposoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale, ni habari ambapo Mungu anamuita Abraham, anamwambia atoke yeye katika nchi yake, Atoke katika nchi yake, atoke katika nyumba ya baba yake, atoke katikati ya jamaa zake, aende mpaka nchi atakayomwonyesha. Na huko katika hiyo nchi ndiko ambako Mungu atambariki na kumfanya taifa kubwa. Tunaposoma hiyo Mwanzo 12 mstari wa 4a, Biblia inasema hivi: basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Haleluya. Pale juu tumemwona Nuhu akifanya kama Bwana alivyoamuru. Na hapa tunakutana na Abraham anaenda kama Bwana alivyomwamuru. Abraham alikuwa na sababu za kutosha sana kuanza kulumbana na Mungu. Ndio huko tunakoita kuboresha. Hakuboresha agizo la Mungu. Kumbuka Abraham wakati anapewa agizo hili na Mungu, alikuwa na umri wa miaka 75. Sasa katika umri wa miaka 75 ndipo anaambiwa atoke kwenye ile nchi, atoke kwenye nyumba ya baba yake. Yaani amezaliwa pale, amelelewa pale, amekulia pale, lakini anaambiwa nini? Atoke. Sio tu katika nchi yake, katika nyumba ya baba yake atoke, katikati ya jamaa zake atoke. Alafu afanyeje? Aende mpaka nchi atakayomwonyesha. Hamwambii kwamba toka katika hii nchi, toka katika nyumba ya baba yako, toka katikati ya jamaa zako, achana na shangazi yule unampenda sana, wewe ondoka, nenda Australia. Hamtajii hata nchi ya kwenda, anasema tu ye aondoke mpaka nchi atakayomwonyesha. Atamwonyesha lini sijui, lakini agizo la Mungu haliboreshwi. Abrahamu angeweza kabisa kumwambia Mungu, Mungu angalie, nina umri wa miaka 75. Huu ni umri mkubwa, umri umeenda. Ndio saizi unanitoa katika nchi niliyozoea. Kweli niachane na majirani zangu, niachane na ndugu zangu wakati huu, niachane na wazazi wangu afu niende ugenini. Nitaishije huko ugenini? Watanzania wanapenda kusema nitakuwa mgeni wa nani? Alafu hata huniambii mahali pa kwenda, unasema tu niondoke. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Ndio maana Biblia imesema Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Shujaa msalaba inuliwe. Tunapoenda kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Mwanzo sura ya 17 ni tukio ambalo Mungu sasa hatimaye anataka kuweka agano na Abraham. Agano ambalo linawekwa katika mwili wa Abraham na uzao wake. Agano la kutahiriwa watoto wote wanaume au watoto wote wa kiume. Haleluya. Mwanzo sura ya 17. Ndipo Mungu anamjia Abraham kumwamuru ya kwamba anapaswa kutahiriwa yeye, na baada ya hapo uzao wake wote. Mtoto wa kiume akifika umri wa siku 8 Lazima atahiriwe nyama ya govi lake. Ndipo tunaona hata Yesu Kristo alitahiriwa alipofikisha umri wa siku 8. Kwa sababu gani? Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Haleluya. Sasa katika Mwanzo 17 Mungu ameshatoa maagizo. Tunasoma nini katika mstari wa 13? Katika mstari wa 13 Mwanzo 17, Biblia inasema Ibrahimu akamtwaa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote wa watu wa nyumba ya Ibrahimu, akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Alifanya shughuli ya kutahiri lini? Kesho kutwa? Wiki ijayo? Mwezi uliofuata? Hapana. Siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Wewe je, Mungu akikupa maagizo akakwambia fanya sasa, mbona unaahirisha? Yaani huko ndo kuboresha kwenyewe. Unanisikiliza hapo msikilizaji, ambaye Mungu ameshakwambia vitu vingi, ameshakuagiza mambo mengi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, hujawahi kufanya. Huko ndo kuboresha sasa. Lakini maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Angalia jukumu hili la Ibrahim anapewa kwamba imempasa kutahiri watu wote kuanzia yeye mwenyewe. Lazima atahiri watu wote wa nyumbani mwake, wanaume aliowanunua kwa fedha, waliozaliwa mle, alikuwa na watumwa. Na ujue Ibrahimu alikuwa na watu wengi nyumbani mwake. Alikuwa na watu wengi kiasi kwamba hata Lutu alivyotekwa aliweza kuchukua jeshi la nyumbani mwake la watu 300 kama 28 hivi. Watu 328. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 14 15 hivi utakuta ile hapana sio 14 15, sura ile kama ya 16 utakuta hapo idadi ya watu ambao ni jeshi peke yake, ondoa watumwa. Kwa ujue nyumba ya Ibrahimu ilikuwa na watu wanaume zaidi ya 400. Lakini Ibrahim kwa sababu maagizo ya Mungu hayaboreshwi, hakusema Mungu, watu wote hawa nitaweza leo? Unaonaje ningewatahiri kama 10 hivi kila siku mpaka waishe? Tumesoma hapa mstari wa 23 wa Mwanzo 17. Akawatahiri mnyama ya magovi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Na hakujiweka kando. Angeweza kumwambia Mungu, sasa Mungu, hivi hata mimi kweli natahiriwa leo pamoja na mwanangu Ishmaeli, hii si kashifa hii Mungu? Hakuna, maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Tunaona katika hiyo Mwanzo 17 Ibrahimu alitahiriwa. Soma vizuri, soma sura nzima ya 17, utakuta Ibrahimu alitahiriwa akiwa na umri wa miaka 99, yani umri wa miaka 99 siku ile anatahiriwa. Alafu anatahiriwa siku moja na mwanawe Ishmaeli ambaye alikuwa na umri wa miaka 13. Halafu pamoja na nani? Na wanaume wote wa nyumbani mwake 400 na kitu. Anatahiriwa nao kwa pamoja. Ibrahimu angeweza kusema, Mungu, agano mimi nakubali, lakini si nishafika miaka 99, ya nini tena jamani Mungu wewe? Si ndio unachofanyaga wewe? Mungu akikupa agizo fulani unaanza, lakini Mungu hili, mbona hivi hili limekaje? Limekaje nini? Agizo la Mungu limekaje kwani? Kwani yeye Mungu amekaje? Mungu yuko kwenye mamlaka, kwa hiyo na agizo lake ni mamlaka. Shujaa msalaba inuliwe. Ibrahim angeweza kusema, Mungu, mimi nakubaliana na hili agano, lakini waacha tu lianzie kwa Ishmaeli kuendelea mbele. Mimi niache tu Mungu, miaka 99 hii. Hapana Mungu jamani, hivi kweli natahiriwa mpaka na pamoja na watumwa wangu? Nihurumie mimi rafiki yako. Hakuna. Hakuna. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Ibrahim na miaka yake 99, mwanawe ana miaka 13 Ishmaeli, watumwa wa ndani ya nyumba yake, sijui askari wa jeshi lake, wote wanatahiriwa siku moja, kwa sababu Bwana amefanyaje? Ameagiza. Hakuna kuboresha na kuanza kisingizio, sio mimi mzee, sio Ujue Mungu alikuwa na kusudi la kimungu kumtaka Ibrahim atahiriwe wakati ule. Haleluya. Alikuwa na kusudi maalum la kimungu. Wakati Ibrahimu anaambiwa atahiriwe aweke agano, Mungu alikuwa anamwambia kwamba bado soma vizuri Mwanzo 17 hiyo, wewe bado nitakupa mtoto kwa tumbo la Sara, na agano langu litakuwa imara na huyo atakayetoka kwenye viuno vya Sara. Agano langu si na Ishmaeli, agano langu ni na huyo mtoto atakayetoka kwenye tumbo la Sara. Haleluya! Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hakuna Mungu wa Ishmaeli. Halo? Hakuna Mungu wa Ishmaeli. Mungu alimwambia Ibrahim ataweka imara agano lake na mtoto atakayetoka kwenye tumbo la Sara. Pamoja na kwamba huyo mtoto alikuja kutoka kwenye tumbo la Sara wakati Sara ana umri wa miaka 90 na Ibrahimu ana miaka 100. Haleluya. Agano lake likawa kwa huyo ambaye ni Isaka. Hakuna mahali utakuta Mungu anaitwa Mungu wa Ishmaeli. Huyo hayupo kwa sababu hakuwa mtoto wa ahadi. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia pale, hebu tuangalie, Roho Mtakatifu atatusaidia kupata haraka haraka. Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4, sura ya 4. Biblia inasema kuanzia mstari wa 28, Wagalatia 4 mstari wa 28 na kuendelea mpaka wa 31. Basi ndugu zangu, kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi. Haleluya. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Mwana wa muungwana ni nani? Isaka. Mtoto wa ahadi ni nani? Ni Isaka. Na sisi tulioliamini jina la Yesu ndio akina Isaka wa leo, ni watoto wa ahadi. Yule aliyezaliwa na mjakazi Ishmaeli hakuwa mtoto wa ahadi. Yule alizaliwa kwa mwili na sio kwa roho. Mstari wa 31, ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Sisi ni watoto wa nani? Aliye muungwana. Sasa wewe mbona sio muungwana ndugu yangu? Katika uungwana huo tunaendelea Galatia 4:31, katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Haleluya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunasema hivi, Ibrahimu kutahiriwa kwake katika ule umri, Mungu alikuwa na kusudi la kimungu. Na anamwambia Ibrahimu katika Mwanzo 17, agano langu nitalifanya imara na mtoto atakayetoka kwenye tumbo la Sara, sio na Ishmaeli. Narudi nyuma kukueleza, kukukumbusha kwamba hakuna mahali Mungu amejitambulisha kuwa ni Mungu wa Ishmaeli, kwa sababu hakuwa na agano na Ishmaeli. Ishmaeli alikuwa ni mtoto aliyetokana na mwili, sio wa ahadi. Japo Mungu katika wema wake na katika upendo wake na rafiki yake Ibrahim, unaposoma hiyo Mwanzo 17, anamwambia Ibrahim, hata hivyo Ishmaeli katika kubariki nitambariki, kwake watatoka maseidi 12, na hakika uzao wa Ishmaeli umebarikiwa.
Unaujua uzao wa Ishmaeli umebarikiwa sana katika dunia hii. Kwa hiyo Mungu anabaki kuwa ni Mungu tu. Hakuwa na agano, hakuthibitisha agano na Ishmaeli, lakini bado aliachilia baraka kubwa juu ya Ishmaeli. Sasa tunachosema taa ya miguu ni nini? Kwa nini Ibrahimu analazimika kuingia agano la kutahiriwa wakati huwa na miaka 99, na anatahiriwa siku moja na nani? Na mtoto wake yule Ishmaeli, yule aliyemzaa kwa mjakazi. Mungu wakati huu alikuwa anamsubirisha Ibrahimu kupokea mtoto wa ahadi ambaye ni Isaka. Haleluya. Mungu hakutaka Isaka atoke mahali najisi, atoke mahali hapajatakaswa. Ndipo Ibrahimu anaambiwa lazima aondoe govi la nini? Aondoe nyama ya govi lake, kwa sababu baada ya pale sasa atatakiwa kuachilia mbegu ya kumzaa Isaka kwa ajili ya ahadi ya Mungu. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo swala la Ibrahimu kutahiriwa katika umri wa miaka 99 halikuwa swala dogo, ni swala la kimungu. Mungu hakutaka mtoto wa agano ambaye ataimarisha agano, ambapo Mungu baadaye na mpaka leo atakuja kusema mimi ni Mungu wa Isaka. Ha? Mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Mimi ni Mungu wa Yakobo. Hakutaka huyu Ibrahimu aachilie mbegu ya kumzaa Isaka akiwa katika uchafu ule. Ndipo anamwambia aondoe nyama ya govi lake. Baada ya pale Isaka atatoka katika usafi. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Hakuna kuzaa ahadi ya Mungu ukiwa na nyama ya magovi ya dhambi bwana, hakuna hiyo. Mungu hakuruhusu Isaka atoke kwa Ibrahimu wakati Ibrahimu ana nyama ya govi lake. Hakuna. Mungu anataka mtoto wa ahadi huyu atoke wakati ambapo Ibrahimu yu safi, hana nyama ya govi, ametakaswa, ameingia kwenye agano. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa tumeambiwa hapa Mwanzo 17:23 kwamba Ibrahimu aliwatahiri wale wote pamoja na yeye mwenyewe pamoja na Ishmaeli siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Hakuahirisha, hakuboresha na kusema Mungu leo haitawezekana, naomba nifanye kesho kutwa. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Akikwambia fanya sasa, maana yake ni sasa. Akikwambia fanya leo, maana yake ni leo. Akikwambia fanya wiki hii, maana yake hiyo wiki isimalizike. Haleluya. Nakumbuka siku moja jioni, nilikuwa nimeandaa mlo wa jioni, mboga ikiwa ni kisamvu. Haleluya. Mimi ni mpishi mzuri sana wa kisamvu. Ninakuhakikishia utazunguka duniani hutakula kisamvu kitamu kama ninavyokipika mimi. Nina uhakika. Si ujaribu. Si ujaribu. Hiyo ni sifa ambayo Mungu ameweza kunipa. Mahali popote watu wakisema tunaleta vyakula tunakula, mimi nikipeleka kisamvu tu inakuwa ni gumzo. Mungu amenipaka mafuta maalumu ya upishi wa kisamvu. Wako watu ambao walikuwa hawali kisamvu, sasa hivi wanakula baada ya mimi kuwafundisha namna ya kukipika. Walikuwa sasa tulikuwa tunaona kisamvu ni mboga mbaya, kumbe inaweza kuwa nzuri. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Namuona hapa msimamizi wa kipindi ni kama anataka kuweka appointment ya kula kisamvu. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo hiyo siku nimeandaa kisamvu. Wakati nimemaliza kuandaa mlo wa jioni, Mungu akanisemesha. Akasema, chukua bakuli ile pale yenye mfuniko. Nikachukua. Akasema, pakua kisamvu, jaza kwenye hii bakuli. Alafu peleka sasa hivi kwenye nyumba fulani. Nakumbuka ilikuwa yapata saa 1 kama na nusu hivi, na kulikuwa na giza giza tayari. Nikatii, nikachukua ile bakuli aliyonielekeza, nikapakua kile kisamvu, nikafunika na mfuniko wake, nikaongoza njia moja kwa moja mpaka kwenye hiyo nyumba aliyonielekeza pale pale mtaani kwetu. Nikafika pale nikapiga hodi. Akaitika mama yule mwenye nyumba.
Akatoka nje. Kwanza akasema karibu, nikamwambia hapana, siingii ndani, naomba utoke nje. Akatoka nje. Nikamwambia sikai, naomba unipokee hii bakuli. Akapokea, nikaondoka. Kesho yake asubuhi yule mama anarudisha ile bakuli, ananikabidhi ile bakuli, machozi yanamtoka. Nikamuuliza, jirani vipi? Akasema hakika wewe unatembea na Mungu, hakika wewe ni mtu wa Mungu, hakika wewe Yesu wako ni wa kweli. Kumbuka hii familia ni Waislamu walioiva vizuri kwenye dini yao, ni wale ambao huambii kitu kwenye sala tano. Lakini alivyoanza kumjenga Yesu ilibidi nitulie. Akasema Yesu ni wa kweli, wewe hakika unaye huyo Yesu, hubabaishi. Nikamwambia ni kitu gani? Akasema jirani, wakati unapiga hodi jana jioni, mimi na familia yangu, mimi kama mama wa nyumba nilikuwa nimepika ugali, nimeuandaa kwenye mkeka wetu, tumenawa, ile tunataka kuanza kula, wewe unapiga hodi, unanipa mboga tamu mno. Kwa taarifa yako, ile tumenawa tulikuwa tunataka kula ugali kwa chumvi, hatukuwa na mboga. Tumeandaa ugali na kisahani pembeni cha chumvi tunatowezea, lakini kabla tujaanza kula, wewe ndio unapiga hodi, umeleta mboga. Wewe ni lazima huyo Mungu wako alikusemesha, lazima Yesu wako alikusemesha. Hakika unatembea na Yesu, hatuna mashaka, mimi na familia yangu. Mume wangu amesema huyu Mungu unayemtumikia, huyu Yesu unayemtumikia akubariki kwa namna ambayo utashangaa, na aendelee kukupa masikio ya kumsikiliza. Shujaa msalaba ainuliwe. Anasema mume wangu amechanganyikiwa. Kwanza anasema sisi ni akina nani hii familia? Mtu kama huyu, yani kwa wao mimi ni mashuhuri. Kumbe hawajui kwangu mimi mashuhuri ni Yesu Kristo. Kwangu mimi mashuhuri ni Mungu ninayemtumikia. Mungu akinipa agizo siwezi kuliboresha. Mungu alisema peleka kisamvu sasa hivi. Kwa hiyo ilibidi sasa hivi. Sio habari ya Mungu kumesha kuagiza mimi nitapeleka kesho, kwani cha lazima? Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Sasa angalia matokeo yake. Ningeboresha yale maagizo. Haleluya. Kwa yule mama akanibariki na aliongea vitu vingi. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Kwa hiyo unaona kwamba Ibrahim pamoja na umri wake hakuanza kuboresha kwamba sasa miaka yote hii imeenda jamani Mungu, miaka 99, basi acha tu hilo agizo lianze na nani? Na Ishmaeli. Mungu alikuwa na jambo lake pia. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Unaposoma Mwanzo sura 22 unakuta habari ya nani? Mungu akiwa amemwambia Ibrahim, wakati huo Isaka tayari keshazaliwa na ameshakuwa mtu, ameshakuwa kijana mkubwa, inakadiriwa miaka 16. Mungu anamtokea anamwambia, mtoe mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukanitolee kuwa sadaka ya kuteketezwa kwenye mlima nitakaokuonyesha. Haleluya. Hebu tusome hiyo kitu. Na kuna jambo nataka ulione hapo kwa habari ya kutoboresha kabisa maagizo ya Mungu. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Mstari wa 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka Akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Nataka uunganishe mstari wa pili na watatu. Yaani mpaka pale mstari wa pili ni agizo la Mungu. Mstari wa tatu tunaambiwa Ibrahimu akaondoka. Hakuna kuboresha maagizo ya Mungu. Ibrahimu hatumsikia au hatuoni hapa, hatusomi akisema hivi Mungu wewe ukoje? Mtoto umeniahidi mwenyewe leo tena nikamchinje. Mungu hivi unamaanisha au? Ha? Hivi unajua huyu Isaka ni ahadi ambayo Ibrahimu aliisubiri kwa miaka 25. Soma vizuri Biblia yako. Soma kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mpaka ile ya 18. Utakuta hiyo habari ambayo itakupa kwamba Ibrahimu anatimiziwa ahadi baada ya miaka 25. Kwa sababu wakati Mungu anamwahidi Ibrahimu kwamba atakuja kumpa mtoto kwa Sara, Ibrahimu alikuwa na umri wa miaka 75. Na Biblia inatuambia Isaka anazaliwa wakati Ibrahimu ana miaka 100. Ni hesabu rahisi tu kwamba ilichukua miaka mingapi? 25. Hatumwoni Ibrahimu akisema hivi, Mungu we ukoje? Ahadi nimeisubiri kwa miaka 25. Huyu si ndio mtoto uliyesema kwamba ndio anaweka agano na wewe? Unaimarisha agano na mtoto huyu, inakuwaje tena? Tunaambiwa Ibrahim akaondoka. Alafu akuishia kuondoka, akafika mpaka kwenye huo mlima. Akajenga madhabahu, akaweka kuni, akamkamata Isaka, akamfunga, akamlaza juu ya madhabahu, akachomoa kisu, yani yuko tayari. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Hivi wewe mbona unaboresha boresha sana maagizo ya Mungu? Hivi umewahi kuambiwa na Mungu umchinje mwanao? Ibrahimu aliambiwa amchinje mwanae na bado hakuboresha hayo maagizo. Lakini wewe mambo mangapi Mungu anakwambia fanya hiki au nipe hiki, kitoe hiki, nenda mahali fulani, unaboresha. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Tunauona mfano wapi? Kwa Ibrahimu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Hivi umewahi kuambiwa kitu gani kama hiki na Mungu? Hayo yote Mungu anakuambia, bado unaboresha. Bado unaweka visingizio. Ai, hapana. Mungu labda ingekuwa hivi. Shujaa msalaba ainuliwe. Nimewahi kukupa ushuhuda wa mama mmoja maeneo ya Kilombero. Mungu alimwambia kuna vijiji fulani huku Kilombero havijasikia injili kabisa, nataka upeleke injili. Yule mama anamjibu Mungu, anasema Mungu, siwezi kwenda, nina mtoto mchanga. Yaani yeye ndio anamwarifu Mungu kwamba ana mtoto mchanga. Mungu hana habari eti. Si ndivyo na wewe unavyofanya katika kuboresha maagizo ya Mungu? Wewe ndio unaanza kumweleza Mungu iko hivi na hivi, wakati yeye alishajua. Huyu ni Mungu atangazaye mwisho tangu mwanzo. Leo inakuwaje unaanza kumwelekeza Mungu? Mama huyu anamwelekeza Mungu, anasema unajua mimi nina mtoto mchanga. Kwani huyu mtoto katoka wapi kwanza? Halo? Shujaa msalaba ainuliwe. Mtoto katoka kwa Mungu, anajua wewe una mtoto mchanga. Na Mungu huyo huyo anakuja anasema peleka injili, alafu unasema mimi nina mtoto mchanga. Huko ndio kuboresha maagizo ya Mungu, lakini tutakuhakikishia katika Taa ya Miguu kwamba maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Akisema fanya kama vilivyo, tumeona kwa Ibrahim, tumeona kwa Nuhu, maandiko yakisema walifanya kama Bwana alivyoamuru. Haleluya. Mama yule akamwambia Mungu, siwezi kwa sababu nina mtoto mchanga. Mungu akamwacha. Baada ya muda Mungu akamrudia. Akamrudia mara tatu. Mama yule majibu ni yale yale. Anasema yeye ana mtoto mchanga hawezi kwenda kupeleka injili. Akaanza kueleza si mambo ya maji, si maji, si amefanyaje huko vijijini, sijui mbu, si unajua tena. Tukishapata kamwanga kadogo tunakuwa tatizo mpaka kwa Mungu. Mungu atusaidie. Mara ya nne Mungu akaja na kashikashi. Mtoto kashikwa na degedege, mtoto anageuza macho, mtoto anauma meno. Mama kabeba yule mtoto, hapo wazo hana. Funga mgongoni, mbio hospitali. Anafika hospitali, jamani, mwanangu anakufa. Manesi wamempokea pale. Hey, daktari anakuja, vipi? Mtoto ndo amekakamaa. Wanasema choma Valium miligram 5. Mtoto mdogo wakachoma, mtoto amekakamaa tu. Maana hii Valium hii ukichoma kwa katika hali hiyo inatakiwa mwili ulegee.
Badala yake huyu mtoto mwili ukazidi kukakamaa na uwezi ukaongeza hiyo dozi. Wakati yule mtoto mwili unazidi kukakamaa, madaktari wanakimbizana kwamba huyu mtoto tunamsaidiaje? Mbona mwili unazidi kukakamaa, meno ameuma, wanajaribu kumfungua mdomo hawawezi. Mtoto mdogo mchanga tuseme. Ndipo Mungu anamsemesha yule mama, anamwambia ulisema huwezi kupeleka injili vijijini kwa sababu una mtoto mchanga. Kusudi langu mimi halizuiliwi na kitu chochote, na mimi sina hasara yoyote. Kwa hiyo namchukua mtoto ili upeleke injili. Si unasema kwamba kizuizi ni mtoto, namchukua mtoto ili upeleke injili. Haleluya. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Mungu hana hasara. Mtoto sikatoka kwake, anataka kazi yake ifanyike. Mama yule ndio anafunguka sasa, akaanza kugaragara sakafuni, anatubu. Sasa unajua hospitali wodini, mtu anagaragara anasema nimekosa, Mungu nisamee. Manesi wanakuja, kwani we vipi? Anasema nipeni mtoto wangu, huyu haumwi. Nipeni mtoto wangu. Wakamwambia haya, nenda. Akamfunga mtoto mgongoni huku anatubu. Amefika nyumbani anafungasha vitu, safari kupeleka injili. Mtoto mwili haukakamai, degedege limekimbia. Mtoto anatabasamu, anataka nyonyo. Wamemalizana na Mungu, akapeleka injili. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Akisema fanya kama alivyosema. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunapokwenda katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 mpaka wa 16, tunakutana na habari ile ambapo wana wa Israeli ndio wameshaondoka Misri, wameanza safari ya kwenda wapi? Katika nchi ya ahadi. Wanakutana na bahari ya Shamu. Nyuma yao kuna majeshi ya Farao yanakuja. Wanaanza kulia, wanaanza kupiga kelele, wanaanza kulaumu, wanaanza kunungunika. Unalijua hilo. Musa akamlilia Mungu. Mungu anamuuliza Musa, ya nini kunililia mimi? Waambie wana wa Israeli wafanyeje? Waendelee mbele. Haleluya. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Hatumsomi Musa akisema Mungu umesemaje waendelee mbele wapi? Kwani we Mungu bahari huioni? Yaani hapa inakuwaje mzee? Nimesema hivi Mungu, labda hujanielewa. Hawa watu wanalia hakuna pa kupita na majeshi ya Farao yanakuja. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Amesema waambie waendelee mbele, alafu wewe nyosha fimbo yako juu ya bahari. Ikawa hivyo kwa sababu maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Anapoagiza Mungu tayari ana jambo lake tena kwa ajili yako. Haleluya. Hatuoni Musa akianza majadiliano kwamba kuna uhusiano gani? Kwani wakiendelea mbele unashusha helikopta au kuna mtumbwi au kuna Kilimanjaro 4 ya Azam? Hakuna hilo. Waendelee mbele, nukta. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Nyosha mkono wako juu ya bahari, unanyosha mkono juu ya bahari. Huanzi kuuliza kwamba kuna uhusiano gani kati ya kuvuka bahari na kunyosha mkono. Aliyekuambia ndio aliyeiumba bahari. Watu wengi wamekwama mahali fulani kwenye bahari ya Shamu. Wengi tu wanaonisikiliza wanaboresha maagizo ya Mungu anapowaambia wewe endelea mbele, wanaanza kuboresha. Mungu, hivi bahari umeiona, lakini hivi unaielewa? Hivi unajua kinachokipitia saizi? Unamuulizaje Mungu maswali hayo? Kwa eti Mungu hivi unajua? Mungu kuna sichojua. Sa utakwama katika hiyo bahari ya Shamu. Utakwama mbele ya bahari ya Shamu hivi hivi mpaka Farao atakukuta hapo hapo hujaingia, kwa sababu kuingia ni mpaka utii, unyoshe mkono juu ya bahari, bahari gawanyike, wewe uingie. Ndio yule mpumbavu Farao ndo aje akufuate kwenye maji. Lakini wengi Farao anawabamiza pale pale kando ya bahari kwa sababu ya kuboresha maagizo ya Mungu. Mungu anapowaambia endelea mbele, wanaanza kuboresha. Siwezi kuendelea mbele Mungu, bahari hii huioni. Ndugu, Farao ndo anakukuta hapo, anakumalizia hapo, unaanza kumpigia Mungu kelele, oh, na Farao ananimaliza. Mungu anakwambia mimi silikwambia uendelee mbele. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Tunaposoma kitabu cha Joshua sura ya 3 mstari wa 8. Kuna habari ya kuvuka mto Yordan. Mungu anamwambia Joshua kwamba makuhani waliolibeba sanduku la agano wanatakiwa nyayo zao zisimame katika Yordan, sio kando ya Yordan, katika Yordan, wakanyage ile maji katika Yordan. Na ujue wakati huu wanataka kuvuka mto Yordan, nini kilikuwa kinaendelea? Biblia inasema mto Yordan hufurika wakati wa mavuno. Huu ulikuwa ni wakati wa mavuno. Mto unafurika, Biblia inasema wakati wa mavuno mto Yordan ulikuwa unafurika, na mpaka sasa huwa unafurika kiasi kwamba kingo zake hazionekani. Yaani huwezi ukajua kingo za huu mto ziko wapi. Na bado Mungu anasema makuhani waliolibeba sanduku la agano wakanyage nyayo zao katika Yordan, sio kando ya maji. Pamoja na mafuriko wakanyage katika Yordan. Na nini kinaendelea? Wanasema watakapokanyaga katika Yordan, maji ya Yordan yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Na ndicho kilichotokea. Nyayo za makuhani waliobeba sanduku la agano zilipokanyaga katika Yordan, ndipo maji yalipotindika na ndipo taifa zima lilipoweza kuvuka. Shujaa msalaba ainuliwe. Wewe unapoboresha maagizo ya Mungu, unasema Yordan inafurika sana, hivi Mungu huoni mafuriko? Nitakanyagaje Yordan? Sasa kwa taarifa yako, Yordan maji yake yatakuja yatakuzoa. Na siku moja tulifundisha katika Taa ya Miguu kwamba mto Yordan ni mto ambao unaanzia kwenye milima inaitwa milima ya Golan, inamwaga maji, mto ule unamwaga maji yake katika bahari inayoitwa bahari mfu au bahari ya chumvi, the Dead Sea. Kwa nini inaitwa bahari mfu? Ni bahari mfu kwa sababu katika bahari hiyo hakuna kiumbe hai chochote kinachoishi. Kwa nini hakuna kiumbe hai? Hakuna kiumbe hai chochote kwa sababu ni bahari ya pekee mno duniani. Kwa ukubwa ukiangalia katika ramani unaweza ukasema kieneo ni bahari ndogo sana kuliko zote duniani, lakini kiukweli ni bahari yenye kina kirefu sana kuliko bahari zote duniani. Kinachonyima viumbe hai kuwepo katika bahari ile ni kwa sababu ni bahari pekee ambayo iko kinyume iko kinyume na bahari zingine. Kila bahari ina milango miwili. Huwa nakwambia usikose taa ya miguu. Unaisikia elimu unayoipata hiyo? Kila bahari ina milango miwili. Kuna mlango wa kuingilia katika bahari na kuna mlango wa kutokea. Sasa bahari mfu peke yake duniani ndio bahari ambayo ina mlango mmoja tu wa kuingilia, hakuna wa kutokea. Kwa hiyo kama hakuna wa kutokea, maana yake chochote kinachoingia kwenye ile bahari lazima kife. Hakuna uhai kwenye bahari mfu. Shujaa msalaba inuliwe. Ndipo tunapokuambia taa ya miguu, Mungu akisema kanyaga katika Yordan, alafu wewe ukaanza kuboresha maagizo, ukasema siwezi kukanyaga katika Yordan kwa sababu ya mafuriko, mimi nitasimama huku kando. Tabia ya Yordan wakati unapovuka kuelekea nchi ya ahadi huwa inafurika. Kwa hiyo ile mafuriko yatakuzoa, ni moja kwa moja unadumbukia kwenye bahari mfu, na kule hakuna kilicho hai, tunakusahau milele. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Maagizo ya Mungu hayafanyaje? Hayaboreshwi. Hawa wakavuka Yordani. Baada ya kuvuka, ukienda Yoshua sura ya 6, wanakutana na mji wa Yeriko ambao wanatakiwa kufanyaje? Kuuteka. Ukisoma Yoshua sura ya 6 unaona maagizo ambayo Mungu alitoa namna ya kuuteka ule mji. Aliwaambia wazunguke mara moja kila siku kwa muda wa siku 6, alafu siku ya 7 watazunguka mara 6, na hiyo mizunguko yote wanaifanya kimya kimya. Alafu mbele ya jeshi la Israeli wanapozunguka mji wa Yeriko, watangulie waliobeba sanduku la agano, alafu wanafuatiwa na watu wenye matarumbeta. Sasa siku ya 7 walitakiwa kuzunguka Mara sita tena kimya kimya, alafu ile mara ya saba watu wote wapige kelele na matarumbeta yapigwe, ndipo ukuta wa Yeriko utabomoka. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Je, wangeboresha na kusema hivi, Mungu, kuna uhusiano gani kati ya kuzunguka kimya kimya na kubomoka ukuta? Mbona vieleweki? Wale wenzangu wale maprofesa wale SUA kule, mnanisikia? Mnaanza what is the logic? Yani kuna mantiki gani kuzunguka kimya kimya? Lakini ukuta si ulibomoka kwa kuzunguka kimya kimya? Sawa sawa na maagizo ya Mungu. Ndugu, kama kuna mahali unakwama ni pale unapoboresha maagizo ya Mungu. Wakati maagizo ya Mungu hayafanyeje? Hayaboreshwi. Mahali popote Mungu alipoagiza jambo lolote, hupasi kuboresha. Wewe waangalie wale watu kwenye harusi ya Kana, divai ilipokwisha, master anawaambia jazeni mabalasi maji, wanajaza. Anawaambia choteni, wanachota. Mpelekeni mkuu wa meza, wanapeleka. Inafika pale mkuu wa meza anasema, ala, we bwana harusi, hii divai tamu uliificha mbona tamu sana? Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Hakuna cha kusema master, tuchote maji afu tumpelekee mkuu wa meza akitutumbua je? Si maji tu haya. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Taa ya miguu leo inakuambia hivi, kama kuna mahali umekwama ni kwenye kuboresha maagizo ya Mungu. Mungu akikwambia fanya hivi, wewe fanya hivi. Yaani kila mahali wewe unaanza kwanza kuboresha, upate ile mantiki yako ya kibinadamu. Mungu hafanyi kwa mantiki ya kibinadamu. Tuliwahi kufundisha hilo somo. Kwa nini unaboresha maagizo ya Mungu? Kuboresha maagizo ya Mungu ni pamoja na kuahirisha kutenda Mungu anachokwambia. Kama amesema sasa, fanya sasa. Kama amesema leo jioni, fanya leo jioni. Unajua maagizo ya Mungu utaona kama vile kibinadamu ni upuuzi fulani hivi, lakini ni Mungu huyo, ndivyo anavyofanya kazi. Maana ungeweza kusema master vijana wa siku hizi hapa kina Bakuza, ungeweza kusema master vipi, ungo umeyumba nini? Yaani tuchote maji tupeleke kwa mkuu wa meza. Master naona ungo umeyumba mzee. Tuite mafundi warekebishe. Shujaa msalaba ainuliwe. Hakuna ungo kuyumba. Ungo uko vile vile. Na wakikuona unapitiza sasa unasema chote peleka kwa mkuu wa meza, unaambia master sasa na mnara umeanguka. Yaani tuchote maji kutoka kwenye mabalasi. Hiyo haiwezekani. Tukifika kule ikiwa sio divai je? Nakwambia hivi, hapo ndio wapi ulipokwama. Kujaribu kuboresha maagizo ya Mungu. Akikwambia kitu fanya kama kilivyo. Kumbuka hata huko kwenye harusi ya Kana, Mariamu aliwaambia wale watu, lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote. Yaani haijalishi wewe kwako unaliona la kipuuzi, lolote atakalokuambia Mungu wewe fanya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Yako mambo mengi, Watu wanaboresha. Watu wanaboresha. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Wakati fulani Mungu alisema na mimi na watumishi wengine wawili kwa pamoja, yani watu watatu, Mungu akasema na sisi. Akasema kuna kazi anataka kututuma, lakini kabla ya kututuma hiyo kazi anataka tuingie mfungo wa siku 21. Huo mfungo wa siku 21 Mungu akaelekeza yafuatayo. Akasema katika hizi siku 21, kwanza mtakula mboga za majani zilizochemshwa. Ni mboga za majani zilizochemshwa kwa siku 21, ndicho kitakuwa chakula chenu. Msile wali, msile ugali, msile viazi, ndizi, ni mboga za kuchemsha zisizoungwa na kitu chochote zaidi ya chumvi. Shujaa msalaba inuliwe. Akasema pia mtaachana na vyakula vyote mnavyovipenda. Yaani kitu chochote chakula au cha kunywa ambacho mtu anakipenda sana. Yaani kwa mfano mimi Sabina napenda sana chai ya maziwa. Akasema hakuna kitu chochote unachokipenda usile, usinywe kwa muda wa hizo siku 21. Msile protini yoyote ya wanyama. Kwa hiyo hakuna kula nyama ya aina yoyote, samaki, dagaa, kuku, nini. Hakuna kwa muda wa siku 21. Akasema hamtajipaka mafuta kwenye miili yenu kwa muda wa siku 21. Akasema Katika hizo siku 21 hamtaruhusiwa kufanya maombi kwa ajili yenu wenyewe wala kwa ajili ya familia zenu. Hakuna kujiombea, hakuna kuwaombea wanafamilia hizo siku 21. Sijui msaaba inuliwe. Nakumbuka mwenzangu mmoja akasema, Sabina, huyu mzee wa siku vipi hapa? Yaani hakuna kupaka mafuta. Alafu ni kipindi kile cha baridi baridi fulani hivi, kupauka inakuwaje? Maagizo ya Mungu hayafanyaje? Hayaboreshwi. Tukaanza mfungo ule. Haleluya. Tulipoanza ule mfungo, mwenzetu mmoja katika ile kuboresha maagizo ya Mungu akasema hivi, kwani hizi mboga za majani nikiweka tu nazi kidogo inakuwaje? Kwa hiyo siku hiyo akapika mboga, anasema alipika mboga gani? Figiri amechanganya na mchicha. Akasema yani hii hailiki jamani, hebu niweke tu nazi kidogo. Akaunga na nazi. Alipopakua kwenye bakuli kwamba aanze kula, ulitokea mkono mkubwa ukapiga ile bakuli, bakuli huko, mboga huko, mkono ukabaki mbele yake. Shujaa msalaba inuliwe. Akaanguka kifudifudi, akasema Bwana wa majeshi, nimekosa. Akajua ni Mungu. Akakimbia nyumbani kwangu, nilikuwa naishi naye jirani. Akasema, Sabina, nimekuja kutubu, niliboresha maagizo ya Mungu, mkono umekuja umepiga, hata sasa hivi twende ukaone mboga ilivyosambaratika na bakuli ilivyopasuka. Shujaa msalaba inuliwe. Mimi nami kwa upande wangu, siku ya siku binti yangu wakati huo yule mdogo alikuwa ndo yuko anasoma kule Umoja wa Falme za Kiarabu. Ananipigia simu, mama, naumwa sana, nina homa kali. Unajua, afadhali ingekuwa mahali unaweza ukakimbia mara moja kwenda kumuona angalau ukafarijika. Mama, nina hata anavyoongea unaona ana homa kali. Agizo limesemaje? Hakuna kujiombea wala kuombea watu wa familia yako kwa siku 21. Mama, nina homa kali. Nikamwambia asante kwa taarifa. Nikakata simu. Shujaa msalaba inuliwe. Alinielewa, hakunielewa. Mimi ninachojua Mungu alinielewa. Maana ameagiza. Hakuna kujiombea kwa siku 21, hakuna kuombea wanafamilia kwa siku 21. Na maagizo ya Mungu hayafanyaje? Hayaboreshwi. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe mbona unaboresha maagizo ya Mungu? Wewe kwa nini unaboresha maagizo ya Mungu? Katika Mathayo sura ya 10, tunaenda kumaliza kipindi. Katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, Yesu anasema mmepata bure, toeni bure. We mbona unaboresha maagizo ya Mungu? Mbona unatoa karama ulizopewa na Mungu kwa kuwatoza watu pesa? Mbona huwaombei watu eti mpaka walipe pesa? Mbona ufanye maombi ya kuombea watu wafunguliwe eti mpaka walipe pesa? Mbona unaboresha maagizo ya Mungu wewe? Wewe mtumishi unayeboresha maagizo ya Mungu. Hivi una habari kwamba maagizo ya Mungu hayaboreshwi? Kwa nini unatoza watu pesa ili uwaombee, ili uwahudumie? Na Mungu anasema mmepata bure, toeni bure. Sasa hapo unapoombea watu wafunguliwe, wakati umewatoza pesa na unaambia lazima walipe pesa, basi usimsingizie Yesu. Usimsingizie Yesu, usiseme kwa jina la Yesu, sema kwa jina la pesa. Tujue kimoja, sema kwa jina la pesa. Kwa nini unamsingizia Yesu wakati anayefanya ni pesa, ile pesa uliowatoza watu? Halo? Maagizo ya Mungu hayaboreshwi jamani. Katika Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka 10 mstari wa 19. Yesu anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Miguu tumepewa kukanyaga nyoka na nge. We mbona unaambia watu wakanyage mafuta? Miguu ni kwa ajili ya kukanyaga nyoka na nge, kukanyaga nguvu za yule adui. Na hiyo miguu inaweza ikakanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui ikiwa itakuwa imetekeleza kilichosemwa na Bwana katika Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 15. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 15. Ukifika ule wa 15, Biblia inasema miguuni tufungiwe utayari upatikanao kwa injili ya amani. Sasa miguu kama hiyo Iliyofungiwa utayari unaopatikana kwa injili ya amani, hiyo miguu ndio inakuwa tayari kukanyaga nge, kukanyaga nyoka, kukanyaga nguvu zote za yule adui. Utayari wa injili ndio unakuwa miguuni, na miguu imepewa kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui. We mbona unaambia watu wakanyage mafuta? Mbona unaboresha maagizo ya Mungu? Mbona unaboresha maagizo ya Mungu? Mafuta hayapatikani kwa kukanyaga. Soma vizuri Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Biblia inasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Mtu akishaokoka anapakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Mungu mwenyewe, Yesu Kristo mwenyewe anawapaka watu mafuta. Mafuta hayaji kwa watu kukanyaga. Hayaji kwa kukanyaga. Mbona mnaboresha maagizo ya Mungu? Aliye mtakatifu amewapa watu mafuta tayari. Ukisoma huo waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 26 na mpaka wa 27a, Biblia inasema, nimewaandikia hayo katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Mnaokanyagisha watu mafuta, mnapoteza. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yeye aliye mtakatifu yanakaa ndani yenu. Mafuta sio ya kukanyaga. Mafuta aliye mtakatifu anawapa watu ndani yao, sio kwa kukanyaga. Miguu tumepewa tukanyage nguvu za nyoka na nge, nguvu za adui wa dunia hii, tukanyage. Sasa wewe tangu umeanza kukanyagisha watu mafuta, wamepeleka injili kiasi gani? Shujaa msalaba inuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Na kipindi hiki kinakuwa hewani mara mbili kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanasikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 ya usiku. Pale Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunakutana kila Jumapili kwa ajili ya huduma ya maombezi ya kufunguliwa, kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kwa ajili ya kujibu maswali ya Biblia papo kwa papo, na pia kujifunza namna ya kujisimamia katika maombi. Unapohitaji huduma ya kufunguliwa, uje Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tumepewa utume huo wa kuombea watu, kuwafungua, lakini baada ya kuwafundisha neno la Mungu linalohusiana na eneo hilo wanalohitaji kufunguliwa. Ikiwa hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kupewa huduma hiyo, tafadhali piga namba ifuatayo: 0717 272722 kuelekezwa namna ya kufika Mispa kwa ajili ya huduma ya kufunguliwa na kujifunza neno la Mungu. Narudia namba, piga 0717272722. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM 106.3 inayokutangazia kutoka Morogoro, Tanzania. Ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza pamoja na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema kwa heri.
Neno lako ni taa ya miguu.